Habari habari wapendwa, naenda kuwasalimia siku ya leo, nafikiria mko salama. Unapopata video hii, jaribu ku like na unajaribu kushare na unajaribu kusubscribe video yetu. Unaposhare, unaposubscribe, utakuwa unazipata kila wakati. Baada ya wiki 3 utapata video mpya mpya. Kwa sababu video zetu tunatoa baada ya wiki 3 au wiki 2. Kuanzia wiki 2, wiki 3 utapata video mpya mpya. Bila kukawia, siku ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusu wanaume, wale wanaume ambao hawataki kuheshimu wake zao ndani ya nyumba. Ndio siku ya leo tunaenda kuzungumzia. Wewe mwanaume ambao unanisikiliza hapa, wala wewe mwanaume ambao unanifuatilia kwenye chaneli yetu, tega sikio yako na usikie mashauri haya, kwa sababu mashauri haya yanapatikana kwenye chaneli yetu, kwenye YouTube yetu. Hakuna mahali pengine utapata kwenye video hii, hakuna mahali pengine utapata mashauri haya. Mashauri haya yanatolewa kwenye chaneli yetu tu, hakuna nafasi pengine utazipata. Wewe mwanaume ambao unanisikiliza, ujaribu kushare video hii, jaribu kutumia ndugu yako, jaribu kusubscribe, usikose ku comment. Kwa sababu unapo comment tutaona maono yako ambayo umetoa kwenye comment zako zote, comment zote ambazo mnatoa tunazifuatilia na tunazifanyia kazi na tunazijibu kwa sababu kwenye channel yetu tunajibu comment yoyote ile. Ukicomment tunakurudilia na tunasoma, tunazielewa unaongelea nini au inamaanisha nini. Sisi kwenye channel yetu hakuna ukadharau wala hakuna kiburi. Kwa sababu channel yetu tunafuatilia, tunaangalia watu wangapi wamecomment, tunakuja kujibu baki tunapoona ile comment yako unaongelea nini, ulikuwa namaanisha nini. Kufuatana na comment tutakupa jibu. Bila kukawia, tunaenda kuzungumzia wale wanaume ambao hawataki kuheshimu wake zao. Kwa sababu miezi ambayo zimepita hapo mbele niwahi kuzungumzia kuhusu mwanamke kama mtoto, lakini siku ya leo tutaongelea wale wanaume ambao hawataki kuheshimu mke zao. We mwanaume, jaribu kuheshimu mke wako, jaribu kuheshimu mke wako, kwa sababu unapoheshimu mke wako, naye pia mke wako atakuheshimu kufuatana na mazingira ambayo wewe unaishi na ule mwanamke nyumbani kwako. Jaribu kuheshimu mke wako, sio mwanamke ambaye anakuambia kitu wewe unadharau mke wako. Huyu mwanamke gani? Kana mke gani aka? Sio vizuri. Na kwa sababu wanaume wengi wanatumia mapombe mingi nyingi, pombe kalikali, bangi, sigara, madawa kulevya, hiyo ndio inasababisha wanaume wengi hawataki kuheshimu wake zao ndani ya nyumba. Na unapoona mwanaume anaanza kuwa anapata pesa, anaanza kudharau mke wake ndani ya nyumba kwa sababu ameshazapata pesa. Lakini kabla ulikuwa hauna pesa, ulikuwa ukisikiliza mke wako, ulikuwa ukisikia mashauri yote mke wako akikwambia. Lakini kwa sababu unaanza kugusa vichele, unaanza kugusa manoti, unadharau mke wako. Sio vizuri kudharau mke wako. Jaribu kuwa nasikiliza mke wako, kwa sababu wanaume wengi hawataki kwenda makazi, hawataki kufanya kazi. Wanaume wanatarajia mke wake ndio aone anamfanyia makazi ndio amletee pesa. Sio vizuri, kwa sababu mwanamke anapoolewa anakufuata wewe. Sasa mwanamke anakufuata wewe, wewe ndio kila kitu unabidi kumfanyia. Anapohitaji kitu fulani umupe. Sio tu wewe uwe unatumbukia mke wako kumfokea, hey, mwanaume mwanamke gani huyu? Huyu mwanamke mimi nimeshachoka naye. Sio vizuri, sio vizuri. Kama ni mke wako wa ndoa, jaribu kuwa unamsikiliza mke wako anataka nini au anamaanisha nini, au kitu fulani anakipenda au kitu fulani hakipendi. Jaribu kuwa unadekesha mwanamke. Mwanamke unabidi kumdekesha, unabidi kumbembeleza. Mwanamke unabidi kumpeleka out, yani kumpeleka out, kumpeleka nje, kumpeleka kwenye hoteli, unampeleka vizuri mahali pote pale ambao yeye anataka. Mwanamke anataka yani vitu vizuri vizuri, unaona? Yani mwanamke anatakiwa umuletee vitu vizuri vizuri, unamnunulia vitu ambavyo yeye anahitaji. Mnuletee mwanamke vitu ambavyo yeye anataka. Unaona? Sio eti wewe mwanaume unadharau mwanamke kwa sababu Kwa sababu mwanamke amekuomba pesa, wewe unaweza kumwambia mimi sina pesa za kukupa. Sina pesa za kukupa. Sasa yeye akaende kaombe nani? Asipoomba we mume wake, aombe nani? Na ndio nyie wanaume ambao mnaanza kuongea kesho kutwa, huyu mwanamke amekuwa malaya, wala huyu mwanamke ambaye huyu mwanamke ameshashindikana ndani ya nyumba, kwa sababu wewe ndio chanzo. Kwa sababu hautaki kupatia mke wako pesa, hautaki kumnunulia mke wako nguo, hautaki kumwemelea mke wako, kwa sababu kwa wanaume wengine hawataki kuemelea mke zake ndani ya nyumba. Hata kuemea mwanaume ajui, ni kudharau mwanamke tu. Jaribu kuwa mnachia mwanamke umlee mwanamke. Mwanamke anapoolewa anakuja alelewe. Unaona? Haimaanishi eti mlee kama mtoto. Unalea mwanamke, kuna mazingira fulani unabidi kulea mwanamke. Kuna mazingira fulani. Unaona? Kwa sababu mwanamke ni kama mtoto mdogo, kama nilivyosema toka mbele. Mwanamke akomai, mwanamke ni kama mtoto. Na mwanamke anatakiwa wewe mwanaume uwe unambembeleza. Unaona? Mwanamke unapoona mwanamke anakwazika, wewe nenda karibu yake, jaribu kumfariji yule mwanamke, mke wako mfariji, mke wangu ni hivi ni hivi, mfariji kidogo kidogo. Anapopata msiba nyumbani kwao, jaribu kumfariji, mfariji kidogo kidogo. Mwanamke na atajiona naye ni bora, mwanamke na atajisikia ni vizuri, mwanamke na atajiona naye ameolewa, mwanamke na atajisikia kama ni raha. Unaona? Kama ni kupika, ingia jikoni, pika chakula cha mke wako ambaye atakula. Kama mke wako anaumwa, jaribu kumpikia hata chakula, kumkorogea hata uji, hata chai. Mwanamke anatakiwa umsaidie kwenye majukumu. Kuna kipindi majukumu ikiwa mwanamke ana nguvu ya kuingia jikoni, we mwanaume ingia jikoni, kampikie mke wako, mpikie. Mpikie, haimaanishi eti wewe uenda kumpikia ndio umefanyiwa dawa. Hapana, hayo yote ni mapenzi, mapenzi. Unaona? Unamsaidia hata mke wako kwenye uzazi. Mwanamke anapozaa, jaribu kumsaidia kwenye uzazi. Mpikie chai, mletee chakula. Haimaanishi wewe kwa sababu umepika ndio umekuwa ndo mfanyakazi. Hapana. Unamsaidia mke wako kwenye mazingira mabaya. Mazingira inapokuwa mazingira isiyostahili, mazingira isiyokuwa mazingira mazuri. Ikiwa mke wako ni mjauzito wala mke wako amechoka, jaribu kuwa unamdekesha. Mwanamke anatakiwa adekeshwe na ye pia. Lakini wanaume wengi siku hizi wamekuwa na kazarau, kiburi. Mwanaume unakuta wengine wanaume wanajitoboa hata masikio. Huo wote ni ushoga, ushoga. Unakuta mwanaume ashajitoboa hata sikio, hata kwenye pua. Mwanaume ametoboa sikio hapa kwenye masikio. Mwanaume ashatoboa hereni hapa, ameshatoboa masikio. Wanaume wengine unakuta akitembea mitaani utafikia ni gay, utafikia ni mwanamke. Kumbe ni mwanaume, kwa sababu ya kujiweka kama ushoga. Sasa wewe mwanaume amejiweka ushoga, huyo mwanaume astahili kuoa? Kwa sababu anapooa atakuja kuwa kama vile mwanamke tu. Hakuna tofauti gay na mwanamke. Yote ni ukisha kuwa wewe ni mwanaume, kisha unageuka mwanamke, utakuwa tu, ukishageuka shoga umekuwa mwanamke tu. Unaona? Kwa hiyo wanaume unabidi kuwa unasaidia hata mke wako ndani ya nyumba. Saidia mke wako, uende kazini, mletee pesa. Unapopokea pesa kwa sababu kuna kipindi moja watu wa Marekani waliwahi kuzungumzia kwamba wanaume wengi ambao wanaishi Marekani wanapopata pesa hawataki kuonesha wake zao. Hiyo ni habari ambayo mimi niliwahi kuipata kwenye channel yetu. Wanawake wengi wanalalamika kwenye ndoa zao huko Marekani kwa sababu mwanaume hataki kuonesha mwanamke pesa. Akienda kazini, pesa zake yeye mwanaume anabinya. Na ule mwanaume unapoenda kumkagua yuko na watoto, yuko na mke, ana jamaa, ana familia, lakini sasa kusaidia kuonesha mke wake pesa ambayo amezipata kazini, hataki kuonesha mke wake. Yaani yeye ni mwanaume ni mbanizi.
Amekuwa mbanizi kwa sababu ya pesa, amekuwa na roho mbaya kwa sababu ya pesa, anakuwa anachukia hata mke wake ndani ya nyumba kwa sababu ya pesa, tamaa. Mwanaume anakuwa na kiburi. Ushaona wanaume ambao wana kiburi ndio hawa ambao wako Marekani. Wanaume wengi wanakuwa na kiburi. Mwanaume anakuwa kama vile ni shoga shoga tu hivi. Alafu akiwa na kagari sasa ndio anaweza kumtishia mke wake kagari, wewe mimi hapa hii gari yangu haupandi ndani. Kuna wengine wanaume anadanganya, anaenda kazini, kumbe anaenda lala kwenye wamalaya wake huko. Pesa zote zikiisha huko visirani, ndio anakuja kupatia mke wake ndani ya nyumba. Sio vizuri. Jaribu kuwa mnasikiliza hata wa mke zenyu. Kama vile nilivyosema toka zamani, mwanamke anatakiwa adekeshwe na mwanamke anatakiwa abembelezwe. Mwanamke anatakiwa abembelezwe. Mwanamke anatakiwa abembelezwe na mwanamke anatakiwa adekeshwe. Sio tu wewe tu ndio unakuwa tu udekeshwe, afu wewe hutaki kudekesha mke wako. Jaribu kubembeleza mke wako, sio kuwa na kiburi. Usiwe na kiburi kwa sababu ya mke wako. Na unapopata pesa, jaribu kumuonesha mke wako, nimepata pesa kadhaa, nimepata pesa hizi, tuzifanyie nini? Tuzitumikishe namna gani? Peleka mashauri kwa mke wako, muoneshe mke wako pesa. Lakini wanaume wengi wamekuwa na wanapopata pesa hawataki kuonesha na mke wake, hataki kuzileta kwenye familia yake. Pesa zote anazimalizia kwenye mapombe, kwenye masigara, mabangi, madawa za kulevya. Sio vizuri, sio vizuri, sio vizuri. Na ndio maana kwenye channel yetu huwa tunatoa mashauri ya kila aina. Sio vizuri. Jaribu kuwa unaoleta pesa, unaonesha mke wako, mbembeleze mke wako. Sio wewe uwe unakasirika tu, pesa zako ni zako tu. Mwanamke naye anapoenda tumika kazi yake, pesa zake ni zake. Sasa hayo ni maisha. Au hapo mnajenga unyumba hapo au mnabomoa. Mwanamke anachunga pesa zake na mwanaume anachunga pesa zake. Sio vizuri. Majukumu ya ndani ni majukumu ya nyinyi wawili, lakini majukumu ya ndani wewe mwanaume unabidi kuemea, kwa sababu wanawake wengi wanalalamika, wanasema kwamba wanaume hawataki kuemelea chakula. Wanawake wengi wanalalamika, wanawake hawataki wanaume hawataki kuemelea chakula. Mwanamke anapohitaji chakula, wewe unashindwa kuemelea mke wako, lakini wa malaya huko mitaani unaenda kuemelea. Wa malaya kule mitaani unaenda kuemelea chakula, lakini mke wako ambao umemuoa wewe unashindwa kumuemelea. Tatizo ni nyinyi wanaume wa siku hizi mmekuwa wanaume wa malaya. Wanaume wamekuwa wa malaya, tena wanaume wamekuwa wazinifu. Unapoenda kuolewa na mwanaume yupo mzinifu, na ndo vile vile atakuja kuwa mzinifu. Unapoenda kuolewa na mwanaume ambaye anavuta bangi, na ndo vile vile atakuja kuwa mwanaume mvuta bangi. Unapoenda kuolewa na mwanaume mvuta sigara, na ndo vile vile atakuja kuwa mwanaume mvuta sigara. Hatabadilika. Hata umpeleke popote pale, hatabadilika. Na ndio maana unakuta mwanaume huyo mume wako anapolewa, ni kila mara usumbufu nyumbani kwako, ni kukusumbua ndani ya nyumba. Wanawake wengi wanateseka ndani ya nyumba kwa sababu wanaume. Wanawake wengi wanateseka ndani ya nyumba kwa sababu wanaume wabaya. Unaenda kuolewa na mwanaume mvuta bangi, mvuta sigara. Sasa huyo mwanaume atakuwa na maono gani ndani ya nyumba? Wala huyo mwanaume atakuwa na mashauri gani ndani ya mke wake? Mjaribu, munabidi mbadilike nyinyi wanaume, mubadilike. Mwache kuvuta sigara na mwache kuvuta bangi. Bangi sio nzuri. Hii bangi inaweza kawapeleka fasi pabaya. Bangi inaweza ikawapeleka fasi pabaya.
Mwache kuvuta bangi. Na ndio maana kwenye channel yetu au kwenye video yetu niwahi kuzungumzia swala kuhusu mabangi, kuhusu sigara. Unapovuta sigara usifikirie ile moshi wewe unaitoa nje. Ile moshi inaingia ndani ya tumbo yako. Na ile moshi inaenda kuleta matatizo kwenye tumbo yako, kwenye vitu. Ile moshi inaingia kwenye maini, inaingia kwenye mafafa, inaingia kwenye tumbo kwenyewe. Na ile moshi inaenda kuzama kule. Na ndio maana unakuta watu ambao wanavuta sigara, wanavuta bangi, maisha yao ni madogo sana hapa duniani. Maisha yao ni madogo sana. Kwa sababu ile moshi ile inaenda kuingia ndani ya tumbo, inaenda kutoboa vitumbo tumbo. Usifikiri ile moshi inatoka tu. Wewe unapokogota sigara, unavuta sigara, unafikiri ile moshi inaenda nje. Hamna, ile moshi inaingia ndani, ndani kwa ndani, ndani ya mwili wako. Na ndio maana unakuta mtu ambaye anavuta bangi wanakufa haraka haraka sana. Na kwa sababu maini yakishaoza, hata uende huko ukimbilie huko China huko waende wakutunze, hautapona, utakufa tu. Kwa sababu ile moshi imeshazunguka maini yote, imeshazunguka tumbo tumbo wote, ile moshi imeshazunguka kila sehemu, lazima utakufa. Na ndio maana sisi kwenye channel yetu huwa tunaambia wanaume mwache kuvuta bangi na mwache kuvuta sigara na mwache kukunywa pombe. Pombe sio nzuri kwa mwili wa mwanadamu, pombe sio nzuri. Labda kwenda wewe unaweza kaifurahia, lakini pombe sio nzuri, pombe sio nzuri. Hii ni vitu ambavyo mimi nawaambia ukweli, pombe sio nzuri. Sio wanakuambia kunywa kidogo usilewe. Pombe yoyote ile, uwe unwe kidogo usinwe kidogo, pombe sio nzuri kwa mwili wa mwanadamu, sio nzuri. Ni vitu ambavyo vimefanyika tu na vitu vya kuzimu, pombe. Na ndio maana unakuta wengine kwenye masikukuu, sikukuu inapofikia kama vile kipindi ya Noeli, kipindi ya mwaka mpya, unakuta wengine wanalewa, wanajinyambia kwa sababu ya pombe. Unakuta kimwanamke kizima kimelewa aje. Na mwanamke wa siku hizi, wanawake wengi wa siku hizi wanavuta wanakunywa masigara, wanavuta wanakunywa mapombe za kila aina. Wanaume, unakuta mwanaume anavuta sigara, anakunywa pombe. Sasa huyo mwanaume atakuwa mwanaume gani huyo? Pesa zake zote zinaishia kwenye pombe, pesa zake zote zinaishia kwenye sigara. Na ndio maana unaona chaneli yetu huwa tunatoa mashauri ya kila aina, kuweza kuwashauria jamii, kushauria watu waache kuvuta sigara na waache kuvuta bangi, waache kunywa pombe. Pombe sio nzuri. Pombe sio nzuri. Kama wewe unaifurahia, lakini pombe sio nzuri. Itakuharibu, itakuua. Pombe, sigara, madawa ya kulevya, bangi, vitakuharibu mapema, vitakuharibu. Na ndio maana unakuta wanaume wengi wanakuwa kama vile magaidi, kwa sababu unakuta mtoto mwanaume mdogo, lakini unapoenda kumtazama kwenye sura yake au kwenye nywele zake, kwenye kichwa, ameshaweka kichwa rasta. Sasa unapoenda kumuuliza wewe ni msanii, sio msanii, lakini rasta ndio zimejaa, kwa sababu bangi ameanza kuzitumia akiwa mdogo. Bangi ameanza kuzitumia akiwa bado mdogo, bado anakomaa komaa tu, lakini bangi ameanza kuzitumia, mabangi, masigara, mapombe, madawa za kulevya. Ndio unakuta watoto wadogo hawa wamekoma komaa miaka 17, 18, ndio unakuta ule mtoto mdogo ameshakuwa kama mzee na bado yupo kijana. Lakini unapomuona tu utafikiria labda ni mzee, lakini ukija mchunguza kimiaka kindani zaidi, bado ni mtoto mdogo sana. Hata umri wa miaka 22 hajafikisha, hata umri wa miaka 20 hajafikisha. Lakini unapomtazama kimwenendo, kimwili, mwili umechakaa kwa sababu ya madawa kulevya, kwa sababu ya bangi, sigara. Hivi vitu vinaharibu mwili wa mwanadamu. Kama nyinyi hamjui, vinaharibu. Wasikwambie ni vitu vizuri, vinaharibu mafafa na vinaharibu mwili. Kama watu hawawaambii, sisi kwenye channel yetu tunatoboa siri zote, hatufichi kitu hapa sisi. Kwenye channel yetu unapoenda Unapoenda kwenye chaneli yetu, hakuna kitu ambacho tunaficha. Kila kitu sisi tunatoa, tunaonesha watu hadharani. Yaani chaneli yetu ni mashauri mtupu. Mashauri mtupu ndio utaona kwenye chaneli yetu. Mashauri ya ndoa, mashauri yote utayakuta. Unaona? Na ndio maana unakuta wanaume wengi anapokuja kuoa yupo mvuta bangi, mvuta sigara. Ni vigumu sana ule mwanaume kuishi na mwanamke, ni vigumu sana. Kwa sababu shida ya kwanza, yeye ni mvuta bangi, mvuta sigara, na cha pili hata dumu na ule mwanamke kwa sababu yeye ni mvuta sigara. Ina maana pesa zake zote zinaishia kwenye sigara. Ina maana pesa zake zote zinaishia kwenye bangi. Pesa zake zote zinaishia kwenye madawa za kulevya. Pesa zake zote zinaishia kwenye pombe. So huyo mwanaume ataishi na mwanamke? Huyo mwanaume wa namna huyo anaweza kaishi na mwanamke? Hawezi kaishi na wanawake. Na ndio maana unakuta mwanaume akioa tu siku mbili tatu wameachana mwanamke kwa sababu ya bangi, sigara, pombe. Vinasababisha watu unakuta umeoa leo, kesho mmeachana mwanamke. Watu wanachunguza, labda kwenda ni mwanamke ndio tatizo. Ukija kufuatilia kindani unakuta mwanamke ana tatizo. Ukija kufuatilia kindani unakuta mwanaume ndio tatizo, mwanaume ndio shida. Matatizo mengi, kila wakati anapiga mke wake ndani ya nyumba, kila wakati ni kutesa mwanamke. Kila wakati anakuja usiku, yeye ndio wa kwanza, yeye ndio wa kuja saa 7 usiku, saa 6 usiku, saa 5 ya usiku. Unapoenda mchunguzi, unapoenda kumuuliza ulikuwa kazini, yeye anakuambia sikuwa kazini. Alikuwa kwenye mabaa kule, kwenye mabaa zake kule, kunywa mapombe. Zile mapombe za kizungu zile zinaharibu akili za wanadamu. Unajua hizi pombe za kizungu hizi pombe za kizungu unapozitumia unakufa haraka. Kuna kijana mmoja huko Marekani, kabla sijasaulika, aenda kukunywa pombe na mdogo yake. Aliporudi mkubwa wake ndio alikuwa anambeba. Sasa huyo kijana alikuwa, sitaongelea maisha yake yote kwa sababu ni mtu wa Marekani, lakini siwezi kaongelea kwenye maisha yake yote kwenye channel yetu, ila tutachambua kifupi tu. Yeye aenda kunywa pombe na kaka yake, mkubwa yake, yani kaka yake au mkubwa yake tuseme kwa Kiswahili chetu. Alipoenda kunywa mapombe zake huko, alikuwa anatumika kwenye serikali. Aliporudi mkubwa yake amelewa mtupu. Sasa mkubwa ndo anatembeza gari, yupo tabani na pombe, amelewa mtupu, mdogo ndo aswa. Yaani wao wanajikojolea kwenye suruali, wanajikojolea kwa sababu ya pombe. Sasa unajua kwenye mazingira yetu au kwenye afya zetu, unapokunywa pombe, unapolewa zaidi, haustahili kupanda gari na haustahili kutembeza gari. Lakini sasa huyo kijana aijaribu kutembeza gari kwenye barabara ndefu ndefu hizi za Marekani, barabara ndefu ndefu, unakuta barabara zinapishana gari 7 7 ndani ya barabara moja, gari 8 8 zinapishana, gari 5 5, gari 4 4 zinapishana. Sasa dereva ni amekunwa pombe, dereva ndio amelewa kibao, dereva mwenye anatembeza gari amelewa sana. Matokeo ambayo haikuja kupata matokeo ambayo imetokea sasa hapo ilikuwa ni gari kwenda gari pine zimepanda juu, ile kichwa ya gari ikashuka chini. Ajali kali sana imetokea hapo sasa, ajali kali. Ni hiyo ajali sasa isababisha wote wawili mauti, wote wawili mauti. Wamefariki, wamekufa kufa kabisa. Nafikiria mwaka 2022 hao watu waifariki mara moja, kwa sababu wewe dereva unaenda kunywa pombe, unalewa kibao, unajua gari utatembeza. Na kawaida vizuri, wewe unapotembeza gari haustahili kunywa pombe na haustahili kulewa. Hivi vitu huwa vinakataliwa kwenye mabarabara. Hata serikali haipendi mtu atembeze gari akiwa amelewa. Unaona? Sasa hao watu wamefariki kwa sababu wewe ni dereva, unaenda kunywa pombe, umelewa, na unatarajia gari uitembeze.
Kweli utafika salama? Pombe umekunywa kibao, tena pombe zile za kizungu, pombe za wazungu, unaenda kunywa pombe zile kali kali, pombe za kuchanganya akili. Unakunywa pombe aje akili zinachanganyikiwa, unajikojolea kwenye suruali, unajinyambia kwenye suruali. Sasa huyo ni mwanaume gani huyo? Hawa wanaume hawa wamekuwa magaidi, kwa sababu magaidi ni wale watu hawataki kusikia mashauri. Unaposikia mimi nikisema magaidi, magaidi ni wale watu hawataki kushauriwa na hawataki kusikiliza ushauri na hawataki kusikilizwa na mtu wowote. Ndio sisi tunawaita magaidi. Yaani yeye ni mgaidi. Ukisikia mtu anamuita ni mgaidi, yaani ni mgaidi ni ule mtu hataki mashauri na hataki kusikilizwa na hataki kushaurika na hataki chochote. Ndio maana wanaume wengi wanatokea kuwa wakichaa. Unakuta mwili wake ameshachora mwili wote tatu. Ukiona mtu amechora mwili wote tatu, ujue huyo ni mgaidi. Wewe mwili wako umeumbwa, mwili uko smart, umeumbwa mwili haujachorewa na kitu chochote, lakini sasa unaenda chora matatu za kazi gani? Zikusaidie nini zile tatu ambao wewe unachora kwenye mwili? Eti nionekane rasta, nionekane rasta. Rasta namna gani? Rasta wapa chini ya jua? Onekana rasta kule mbinguni. Ukishaenda mbinguni ndio onekane rasta. Hapana hapa chini ya jua nionekane rasta. Unachora tatu mwili mzima, ikusaidie kazi gani? Inaharibu mwili wako. Na ule mtu ambaye anachora tatu, kuona ufalme wa mbingu ni vigumu sana. Mimi nawaambia ukweli, siwafichi. Mimi sio pasta, ila nawaambia ukweli. Ule mtu ambaye amechora tatu, kuona ufalme wa mbingu huko ni vigumu sana. Yeye kazi yake ni kwenda kuzimu mara moja, kwa sababu mwili wote ameshauharibu, umeshafanana na mwili wa ibilisi. Sio vizuri, sio vizuri. Kaa vile gisi ulivyokuwa, kaa vile gisi ulivyozaliwa mtumbo wa mama yako, kaa gisi ulivyo Mungu amekuweka, kaa vile gisi ulivyo. Tatu haikusaidii chochote. Lakini unakuta mwili unaenda kuchora tatu, wengine wanaharibu mwili wao, eti aonekane mtu wa hatari sana. Kumbe wa hatari wenyewe haupo, haupo, haupo. Kwa sababu mimi huwa nashangaa na wale watu ambao wanaenda kuharibu mwili, huwa mimi nawacheka sana kidesign. Huwa nawashangaa kwa sababu unaenda kuharibu mwili wako ambao Mungu amekupa, unaenda kuharibu eti uonekane rasta wa hapa chini ya jua. Kumbe kuna wengine wa rasta waliopita walikuwa na kuzidia warasta wakubwa ambao wameshapita duniani, leo wapo chini ya udongo, hawapo tena. Wenyewe walikuwa na kuzidia wewe, hata robo haujafikia. Lakini unajiita tu wewe ni msanii, wala unachora mwili onekane rasta. Rasta wa namna gani? Unaharibu mwili wako kwa vitu vya kiuni, vitu vya kijinga, upuuzi. Ndio maana unapoenda kwenye chaneli yetu huwa tunatoa mashauri yote. Sisi kwenye chaneli yetu tunachambua, yani ile inaitwa kuchambua mudogo mudogo, ndio tunachambua sisi. Tunachambua kwa sababu kwenda watu hao wanaelewa kile chote ambacho kinatokea kwenye dunia hii. Watu wanaelewa kile chote ambacho watu wanapitia kwenye dunia hii. Ndio maana sisi kwenye channel yetu wote tunachambua kila kitu. Hakuna kitu ambacho sisi tunaficha. Hakuna. Tunachambua kila kitu. Ndio maana tunaambia wanaume mjaribu kuwa mnabembeleza wa mke zao. Mjaribu muwe mnabembeleza wa mke zenyu, mjaribu kuwa mnapeleka mke wenyu out, yani out ni kumtoa toka na mke wako. Mtembeze, mtembeze, mnulie vitu vile vidogo vyenye anahitaji, mnulie, kwa sababu mwanamke naye anatakiwa aonekane na yeye kabisa. Mwanamke anatakiwa naye aonekane iko smart, yani smart iko vizuri. Unaona ndugu zangu wapendwa, unaona sio sasa wewe mwanaume Ukiwa ndani ya nyumba unasirika. Wewe mwanaume ukiwa ndani ya nyumba unachukia mke wako, unavimba vimba. Unakuta wanaume wengine wanavimba vimba ndani ya nyumba, hata kucheka na mke wake hawezi cheka naye, ni kuvimba vimba tu. Sasa huyo mwanaume ni mwanaume Wala ni jambazi? Jambazi ndio huwa anavimba vimba. Lakini sasa wewe ni mwanaume, umeoa mke wako, unastahili kukaa na mke wako, jaribu kuwa na mubembeleza pale ambapo mnakaa, muongeongee maneno budogo budogo, maneno buwili buwili. Jaribu kudekesha mke wako. Unapoenda sokoni usisahaulike kununua mapipi mapipi. Pipi haimaanishi ni pipi za watoto. Pipi ni ile kubembeleza mwanamke, unamletea pipi, unampa, Unambembeleza bembeleza vitu vidogo vidogo. Mwanamke akuombi gari, mwanamke akuombi chochote kile. Lakini unapokuwa unabembeleza mke wako ni kitu chema, kitu kizuri. Kwa sababu unapobembeleza mke wako, mke wako na atajiona ni bora na atafurahi. Mwanamke kuna kipindi anatokea na furaha kubwa. Mwanamke anatokea kuna kipindi atakuita hata kwenye kitanda, atakuita chumbani, njoo mume wangu, Nikwambie siri. Unajua siri mke wako ataenda kuambia huko chumbani? Unajua ni siri gani? Mimi na watu jui. Lakini kwa sababu uko na romantic, uko mwanaume romantic. Yaani romantic mwanaume ni ule mwanaume kila wakati iko romantic, ni kufurahi, kucheka, kudekesha mke wake, unambembeza bembeza mke wako. Unaona, mwanamke anapotaka vitu vidogo vidogo mnunulie. Unaona? Hiyo inaitwa romantic. Unaongea na mwanamke romantic. Hapana, wewe unakuja tu kwenye mabangi zako, masigara zako, umevuta sana huko, unakuja fokea mke wako. We mwanamke, we mwanamke, hujapika, hujapika. Mwanamke ni kunguru. Unafokea mke wako kama kunguru. Tuliza bangi zako chini, kaa chini, tuliza bangi zako, tuliza sigara zako, bangi zako, mapombe zako, tuliza. Ongea na mwanamke kwa utaratibu. Mwanamke anatakiwa dekeshwe kama kipindi ya masikukuu, tunakaribia sikukuu. Mwanamke anatakiwa umpeleke out, umpeleke, umbembeleze bembeleze. Huyo ni mke wako. Huyo ni mke wako. Mbembeleze mwanamke, mnunulie vitu vizuri vizuri vya kumfurahisha. Mwanamke anatakiwa apate vitu vizuri vizuri vya kufurahisha. Mwanamke anatakiwa naye aonekane kama naye ni mwanamke kama wanawake wengine. Sasa wewe unaacha mwanamke wako hata nguo mnuli yake, Na kwenda hata chupi ya mnuli yake. Chupi tu haujawahi kununulia hata mke wako chupi. Chupi tu, ile chupi bana, kama ni shingapi sijui, kama ni pesa gani. Haujawahi kununulia hata mwanamke wako chupi, chupi tu. Au tight au sketi, sketi yoyote ile haujawahi kununulia mwanamke wako sketi nzuri. Sasa unapoenda mitaani unaona wanawake ambao wanavaa sketi nzuri kule, unaanza tamani wale wanawake. Wanawake wazuri wapo. Sasa kwa nini wa kwako hujamnunulia zile sketi, tight, vitu vidogo vidogo mwanamke anahitaji, nguo zile za kike. Haujamnunulia mke wako. Lakini sasa unaenda mitaani unaanza tamani wanawake wengine kule. Lakini wa kwako umeshindwa kumgharamia. Huo ni tamaa. Huo ni tamaa, ni tamaa. Hiyo inaitwa tamaa tena, huo ni urofa. Gharamia wa kwako, atakuja kugeuka kama wale wa mitaani. Kwa sababu wa kwako unamwachilia, ndio maana unamuona kama kishibisha. Sijui kama utanielewa Kiswahili changu hapa. Juu sisi watu kwenye channel yetu huwa tunachanga changa Kiswahili. Unaona? Utaona kama mke wako ni kimoja kimoja hivi. Kwa sababu hautaki kumgharamia mwanamke. Na hutaki kumweka mwanamke naye awe vizuri. Na mwanamke pia anatakiwa apendeze. Mwanamke anatakiwa apendeze. Sio tu wewe ndio utakuwa unapendeza tu, wewe ndio utakuwa mzuri tu. Lakini mwanamke naye anatakiwa apendeze. Mwanamke naye anatakiwa awe anakula vizuri. Mwanamke naye anatakiwa avae vizuri. Sasa wewe kumnunulia mke wako nguo, umeshindwa kumnunulia mke wako manguo, umeshindwa kumnunulia vitu vyote vile anavyovitaka, unashindwa kumnunulia, lakini pesa unazo, unaenda kuzigharamia nje.
Wala pesa unazo unaenda kuzikunywa mapombe. Sasa unapokuja nyumbani unaanza kudharau mke wako, mwanamke gani huyu, mwanamke gani huyu, mwana anashinda shinda na uchafu. Sasa umemnunulia nguo, umemnunulia manguo zenye anahitaji, hujamnunulia kitu. Sasa kwa nini umseme? Jaribu kuwa natia mke wako vizuri, mgharamie mke wako, atakuja kuwa mzuri kama watu wengine. Gharamia mke wako, atakuja kuwa mzuri kama watu wengine, na ye pia atapendeza. Lakini sio tu unaweka tu mwanamke kama kimoja tu hivi kumgharamia, hutaki kumgharamia. Hautaki kubembeleza mwanamke. Tena wanaume wengi wanapofika kwenye tendo la ndoa ndio wanakuwa aswa, anatamani tu afike tu na aanze kazi. Haujaanza romantic. Unapofika kwenye na mwanamke tendo la ndoa unabidi ujue romantic. Unaona? Vitu vingine hatuwezi tukaviongea vyote kwa sababu sisi tunaongea ya kidesign, lakini ili utuelewe tu. Kama hujui romantic utaelewa siku zingine. Unaona? Unabidi kuwa romantic unapofika na mwanamke kitandani, jaribu kuwa romantic. Hapana tu unafika kitandani na mwanamke unaweza kumvua nguo ghafla ghafla tu. Unaanza kumvua mvua nguo na mwanamke hajajiandaa. Subiria mwanamke ajiandae na wewe ukutanie ushakuwa romantic, mwanamke naye atakuja kuwa romantic hata kama hakuwa havijui. Mwanamke atakuwa romantic kupitia wewe kwa sababu wewe ni romantic. Na unapokuwa wewe romantic kwenye kitanda au kwenye chumba, na wewe pia mwanamke wako pia atakuwa romantic. Hapana useme wewe unakuwa tu mwanaume unafika kitandani na kuanza kukasirika. Unaanza kuleta leta vitu vinye havistahili kuletewa. Unaanza kuvileta leta hapa, tusome hivi, tusome vitabu. Na mwanamke ameshajiandaa kitandani. Unaanza leta mabibilia, kama wewe ni pastor unaanza leta Biblia. Mwanamke atakuacha, mwanamke atakimbia ndani ya nyumba. Kesho ndio unaanza kulaumu mwanamke, mwanamke amekimbia kivipi? Kwa sababu umeleta vitu vyenye yeye hataki. Unapofika kitandani, mmefika kitandani. Unapofika kwenye uwanja, mmefika uwanja. Hapana kuleta mambo ya mavitabu tena. No, vitabu baadaye huko. Unabidi kwanza wewe mwanaume uwe romantic. Romantic ni ile kubembeleza kwanza mwanamke. Unambembeleza kwanza. Mapipi unazo ndani ya chumba. Vitu mbalimbali, vitu vidogo vidogo, haviombi eti vitu vya pesa nyingi. Vitu vidogo tu. Jojo unazo, pipi unazo, Chocolate unazo. Unajua wanawake ambao bado wanaolewa, bado ni mabikira, huwa wanakuwa wanataka romantic sana kama wao hujui. Unaona? Wale wanawake ambao wameolewa bado ni bikira, wanataka romantic. Na wale wanawake ambao wanaolewa hawajajua vitu vingi vyenyewe wewe unajua. Wale wanawake wanakuwa bado kama ni wabikira, ni wanawake ambao bado hawajui chochote kile. Hawajui. Sasa wewe mwanaume wake sasa, wewe ndio utakuwa majukumu yake yote ya kumfunza vile vitu ambavyo wewe unavihitaji. Wewe ndio utakuwa kumfunza kwa sababu wewe ndio mwalimu wake. Wewe utakuwa unamfunza kwa sababu naye apate kuelewa, apate kujua. Lakini sio sasa wewe mwanaume kuliko uwe romantic kwa mke wako, na unajua matatizo ya mke wako bado ni bikira, hajui chochote. Wewe sasa ndio unaanza kumfokea mke wako. Mwanamke hajui kitu, mwanamke anipi kitanda, mwanamke anaanza kunizurumu kitanda, mwanamke anitimizii kitanda. Mwanamke atakutimizia kitanda kivipi na kati wewe haujakuwa romantic? Mwanamke atakutimizia kitanda kivipi wewe hautaki kumfurahisha ndani ya chumba? Mwanamke atakupa kitanda kivipi wewe umekuwa mwanaume wa kukasirika? Unapofika kitandani unaweza kasirika. Unaweza leta vitu vya kukasirika. Unaweza leta vitu vya kiburi kwa mwanamke. Mwanamke atakuwa romantic aje? Wala atakupa kitanda aje? Na kati wewe unajiweka kama vile ni kimoja kimoja hivi. Unastahili kuwa romantic kwanza wewe mwanaume. Kwa sababu unapokuwa romantic na mwanamke pia atakuja kuwa romantic. Hata kama havijui, atavijua kupitia wewe.
Na ndio maana kwa channel yetu tunatoa mashauri yote. Unapopata video hii ujaribu kushare kwa ndugu yako wote, na ujaribu kusubscribe na ujaribu kucomment na kulike video. Usikose kulike, kwa sababu unapo like itakuwa vizuri sana na video zetu zitakuwa unazipata kila wakati. Unapo subscribe ndio utakuwa unazipata kila baada ya wiki 3, utapata video mpya mpya. Kila baada ya wiki 3 utapata video mpya mpya. Kwa hiyo ngoja mimi nikutakie jioni njema au usiku mwema. Ngoja niwatakie jioni njema au usiku mwema. Tutazidi kuonana tena kwa siku zingine ambazo zitakuja huko mbele. Nawatakia tu jioni njema kwa siku ya leo. Lakini we mwanaume unatakiwa kuwa romantic, unastahili kuwa romantic kwa sababu unapokuwa romantic ni kitu kizuri sana. Nawatakia jioni njema.